Transform our nation. And therefore, I want to ask fellow citizens, we may be of different opinions, we may have different strategies, but we must have a nation first. And secondly, we must be united as a nation so that we can build this nation together. And we must concentrate on the transformation of Kenya. Transform our agriculture for food security. Transform our housing program to create jobs. Transform our universal health coverage to create opportunities for every Kenyan to be treated in a fair and dignified manner, and to move this country forward together. On that, I am all in, and I will make sure that we transform our nation. Nawauliza, hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria, na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu amani ya taifa letu la Kenya na hatupotezi nafasi ya sisi wote kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa hapa Dabaso, watu wa Kilifi, ndugu yangu Samuel, ndugu yangu Gideon Mung'aro Junior. Acha niseme hiyo leo kwa sababu sasa ndio nimejua leo vile mambo yalivyokuwa.
President William Ruto has appealed to Kenyans, particularly in the ongoing nationwide protest, to maintain peace and avoid acts of destruction. Addressing mourners at a burial ceremony in Kilifi County on Wednesday afternoon, the head of state emphasized the importance of conducting demonstrations in accordance with the law to preserve the nation's stability. The president's comment came amid heightening tension across various towns with report of destruction, clashes, and property damage. Ruto urged citizens to uphold peace and shun violence, stressing that the country's progress depends on maintaining order even during times of political dissent. He also used the occasion to reiterate his administration commitment to ongoing development initiatives, particularly in housing, health, and agriculture. According to the president, these sectors remain key pillars of the government's long-term transformative agenda. Ruto further encouraged Kenyans to focus on collaborative efforts that addresses critical issues such as infrastructure development, economic stability, and employment creation. He called for unity, noting that while political differences are inevitable, nationwide or national cohesion must take precedence. At the same event, attended by leaders across political divides, including ODM party leader Raila Odinga, there was a shared call for restraint amid the ongoing demonstration. These leaders also discussed the need for accountability over past protest-led incidents and caution against premature political campaigns that could derail national progress. Ruto's remarks comes at a time when security concerns are rising across the country, with reports of death, injuries, and damage to public offices linking to the protest.
Nyumba pale kuwe na hospitali, pale kuwe na soko, pale kuwe na shule, pale kuwe pia na mahali kama ni ICT hub, mahali vijana wanaweza kufanya kazi. Hiyo ndio mpango ambayo tuko nayo, the one we are rolling out across Kenya. Pale mambo ni matatu. Ya kwanza, tuwaweke Wakenya katika makazi mazuri. Ya pili, tuwe na nafasi ya ajira ya vijana wengi kufanya kazi. Na ya tatu, tuzuie kugawanya ardhi ili tuwe na ardhi ya kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. So this is the commitment that I give to you. Na mimi nataka niwaulize Wakenya wenzetu, Mbali na tofauti tulizonazo za kisiasa, mbali na mirengo ya hapa na pale, mimi nataka niwaulize Wakenya tuhakikishe ya kwamba tunalenga mipango ambayo itabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya. Tujenge barabara, tuzalishe uchumi. Tushughulike na kilimo, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa njaa. Tupange nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya. Tuhakikishe ya kwamba kuna matibabu katika mahospitali yetu. Hiyo ndio ya muhimu, sio kiongozi gani apate nini, sehemu gani wapate nini. Ya muhimu ni umoja wetu na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nitakaa hapo. We must remain focused in making sure that we do the things that will transform our nation. And therefore, I want to ask fellow citizens, we may be of different opinions, we may have different strategies, but we must have a nation first. And secondly, we must be united as a nation so that we can build this nation together. And we must concentrate on the transformation of Kenya. Transform our agriculture for food security. Transform our housing program to create jobs. Transform our universal health coverage to create opportunities for every Kenyan to be treated in a fair and dignified manner, and to move this country forward together. On that, I am all in, and I will make sure that we transform our nation. Nawauliza, hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria, na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu amani ya taifa letu la Kenya na hatupotezi nafasi ya sisi wote kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa hapa Dabaso, watu wa Kilifi, ndugu yangu Samuel, ndugu yangu Gideon Mung'aro Junior. Acha niseme hiyo leo kwa sababu sasa ndio nimejua leo vile mambo yalivyokuwa. Niseme asante sana na familia yenu yote, my good friend Major and all the other people of this family. We want to say truly our deepest condolences to you and to your family on this very sad moment as we bid bye-bye to Mzee. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Maaskofu wetu poleni kama tumechukua muda mrefu. Mimi ndio askofu ya hawa waliongea mbele yenu, lakini nyinyi ndio maaskofu wetu wa kushughulika na mambo ya safari yetu ya kwenda mbinguni.